Shangwe na vifijo zilitawala uwanja wa michezo mjini Bura Alhamisi kwenye fainali za ligi ya soka Tupendane iliyodhaminiwa na mwakilishi wadi ya Irimani Ismail Kodobo. Akiongea na wanahabari, Kodobo amesema safari hiyo ya mwezi mmoja ilikusudia kuunganisha jamii za kaskazini mwa kaunti ya Tana River baada ya machafuko ya kijamii ya hivi majuzi yaliyopelekea zaidi ya watu 15 kupoteza maisha.
Madhumuni yangu haswa wakati nilianzisha hii ligi, nilianzisha kabla hata sijaanza siasa. Ilikuwa ni mwaka wa 2015 nikiwa mfanyikazi wa county government. Nilianzisha kwa madhumuni ya kuwaleta vijana pamoja, sababu niliona kama kuna shida vijana ndio wanatumika zaidi, na likizo hii ndefu ndio wakati ambao vijana wanajihusisha na mambo mengi, mambo za kisharati na pia wanajiunga na vikundi haramu haramu. Wakati huo kulikuwa na ile mchipuko ya ile ugaidi ambayo Al-Shabaab vijana walikuwa wanarekrutiwa, walikuwa wanaenda huko. So nilikuwa na nia ya kusukuma vijana wetu ili wasiweze kuona mambo kama haya. Na pia wakati kama huu muhula ni ndefu, watoto wanakaa miezi miwili nyumbani. Pia tuko na madada zetu, wasichana wetu, kuna ile hali ya wao pia kuweza kuingiliana kama akili yao itakuwa idle.
Naibu kamishna wa Tana North Bakari Tabwara amepongeza juhudi za viongozi wa kisiasa na hata wale wa kijamii kwa kuungana na serikali kurejesha utulivu na kuhubiri amani maeneo hayo. Kupitia juhudi hizo, anasema visa vya uhalifu mjini Bura vimepungua kwa asilimia 70.
Kwanza ningependa kurudisha shukurani kwa Mheshimiwa Kodobo kwa kuorganize hii ligi. Mbali na kukuza vipaji, ligi hii imeleta watu pamoja, makabila tofauti, akina mama, akina dada, wasichana, akina kaka, wote wamekuja katika hii ligi kwa takriban mwezi mmoja. Kwetu sisi kama kamati ya usalama ya sub county tunafurahi kwa sababu imeweza kurudisha viwango vya utovu wa usalama chini kwa asilimia karibu 70 katika hii Bura Town. Pili, Tana North imekuwa na rapsha kidogo hizi siku za majuzi zilizopita, ambao makabila mawili yalipigana, watu wakauana karibu 18, lakini tunafurahi sana kwa initiative kama hii na zile za mikutano ya amani, michezo, masheke na watu wengine wote wameweza kuleta watu pamoja na mpaka sasa hii tunashuhudia usalama.
Mheshimiwa Kodobo nampatia shukrani kubwa sana, sababu ni wakati ambaye unafaa. Tulikuwa na conflicts ama mzozo sehemu hii ya Tana North kutoka mwezi wa 9, mwezi wa 10 ndio tulianza safari ya kuhubiri jambo la amani.
Akiitilia shime juhudi za wawakilishi wadi kujumuisha vijana kupitia talanta, spika wa bunge la Tana River Osman Galole amesema kuna haja ya wawakilishi wadi kuwa na mgao wa kuendeleza talanta mashinani, kwani aghlab hutumia mifuko yao kufadhili michezo mbalimbali.
Kwa hakika tournament kama hii kuifinance inakuanga changamoto sana, lakini waheshimiwa MCAs wanajitahidi kwa ile allowance yao, kwa ile mshahara yao wanaweka kando ili kuja kusimamia tournament kama hii. Kule bungeni, National Assembly, kuna kiti ya mambo ya sports. Katika ile pesa ya CDF kuna kiwango fulani, percentage fulani inaenda kwa mambo ya sports, hawatoi kwa mfuko yao. Lakini upande hii ya county, members of county assemblies hawana hiyo pesa ambaye inaweza simamia mambo kama haya ya michezo, na ni wakati mwafaka saa hii kila county, especially county yetu, najua upande ya executive maybe through the CEC Sports and Culture wako na pengine pesa fulani, lakini wale ambaye wanasimamia wananchi, hata kama wao kazi yao ni oversight, lakini wale wana nini direct na wananchi ni waheshimiwa MCAs. So hata wao through the budget committee na pia upande executive washirikiane, tuhakikishe at least tuangalie kiwango kidogo tu, hata kama ni kidogo, ya kuhakikisha inaenda kwa hizi mambo ya Ya sports, kwa sababu wanaumia sana.
Kwenye fainali hiyo ilihusisha klabu ya Bula Sukele dhidi ya Mobile FC, washindi wote walitawaza shilingi 30,000 pamoja na vifaa vya kucheza. Dennis Maithia, KYTV, mjini Bura, kaunti ya Tana River.